Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi alkiram, kwenye halaka ya 17 tunakutana kwenye kipindi chetu cha Fattabi'uni, Nifwateni Mimi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hadithi yetu ya leo inaiweka wazi hadithi iliyotangulia na asili yake ni mapokezi ya Aisha radhiallahu anha iliyohifadhiwa kwa Imam al-Bukhari. Taqulu Aisha: kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha awa ila firashihi kulla laylatin جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. الحديث. Asumulia Aisha radhiallahu anha yakuwa alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda katika matarisi yake kila usiku, anaikusanya mikono yake miwili kisha anavivia ndani yake na anasoma qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kisha anapangusa katika mwili wake akianza na kichwa kisha uso na sehemu ambayo kwamba mikono yake inafikia, na anafanya hivyo mara tatu.